Wa Kanisa Katoliki wamewakashifu viongozi wakuu wa kisiasa kwa kurushiana matusi hadharani, wakisema wamekuwa mfano mbaya kwa vijana nchini. Wakizungumza katika hafla ya kumpokea askofu msaidizi anayetarajiwa kuchukua usukani katika dayosisi ya Machakos, Askofu Joseph Mwongela, katika uwanja wa Kenyatta, maaskofu hao wamewataka viongozi serikalini kuwajibika katika kutekeleza majukumu waliopewa na Wakenya badala ya kuwafokea ama kufokeana na wenzao wa upinzani.
We want to call for restraint and decorum in public speaking. And we call upon leaders, and especially political leaders, to exercise restraint. The children listening to you are shocked. The young people listening to you are traumatized because in you is represented the collapse of their aspiration for leadership. The adults listening to you are embarrassed. You are a poor representation of our generation. Please exercise restraint. This country belongs to more than 50 million Kenyans and not only to yourselves. The verbal indiscipline we are experiencing is indicative of something worse. Please, let us respect each other. Let us have respect for our fellow brothers and sisters. You can disagree with people without insulting them.